Mwana has_billion yametokea mabishano kati ya Mwijaku pamoja na Babutale. Mwijaku akimtuhumu Babutale ya kwamba kuna mambo ambayo ameyasema na ambayo hayana ukweli ndani yake, lakini pia akitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram kuweza kuandika namna ambavyo kumekuwa na sitofahamu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, especially mara baada ya Rayvanny kuweza kujitoa WCB. Na ikumbukwe kwamba Rayvanny kwa sasa yuko na recording label inaitwa Next Level Music NLM, akiwa kama CEO lakini pia president. Anapenda kutumia jina la president, wakati Babutale anaendelea kumsimamia mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ndio chimbuko la wasanii wengi hapa nchini Tanzania. Sasa hii story ninayo kwa undani zaidi, lakini kabla sijakupeleka kwenye hii story kamili, naomba nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV na bado hujasubscribe, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kisha naomba nikakusomee vile ambavyo vimeandikwa na Mwijaku.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwijaku ameanza na mtandao wa Twitter, ambapo ameenda kwenye akaunti yake ya Twitter akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ni makosa kisheria mbunge kusema uongo. Mwambino amefanya kazi na Vanny Boy kabla hajaondoka uchafuni. Acha kuongea uongo. Kama Mwambino hana nongwa, mwambie afanye naye kolabo muda huu. Acha uongo mbunge, ninakuheshimu sana. Sasa hapa akawa amewaacha watu kidogo njia panda, wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea, ni vitu gani ambavyo viko hapa. Sasa amekuja tena hapa Mwijaku akabidi aweze kuandika kwenye mtandao wa Instagram, yani kuweka caption ambayo nayo ilikuwa inasomeka hivi: ukiwa kiongozi unatakiwa uchague, amini uchunge sana kauli zako. Hapa mkuu umeongea urongo. Kolabo imefanyika mwaka 2021. Sasa wacha nikupitishe pia kwenye comment section tuweze kuona watu wanasemaje. Nadhani hapa tunaweza pia tukapata maana halisi ya kile ambacho kilikuwa kimemaanishwa, yaani maana halisi ya yale ambayo labda Mwijaku yeye alikuwa anayapambania. Nadhani pia hata mwana has_billion ambayo utapata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti ya Mwijaku utakutana na hivi ambavyo na mimi pia ninakusomea. Ninayo comment ya mrembo anaitwa Leira Ahmed, anasema tuachie Babutale wetu. Amekuja pia Max anasema hivi unajua kwamba wewe ni mnafiki tena tena takataka. Akaongea na maneno mengine ambayo ni mazito na nisingetamani sana kuyasoma. Lakini kuna mtu ambaye amekuja hapa akampa onyo akasema, Mwijaku, hivi unajua unavuka mipaka? Lakini kuna mtu ambaye amekuja akamwambia, mnajua jamani, Mwijaku anapenda sana headlines, kwa hiyo tusimshangae sana. Kuna mtu anaitwa Shadaha ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ila Mwijaku anavofanya sio vizuri, huyu ni mkubwa kwako, mengine yaache tu yapite. Hata anasema unajua sio kweli analoliongea. Okay. Nadhani alikuwa anamaanisha kwamba unajua Babutale ni mkubwa eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi uyaache yapite, hata kama unajua analoliongea sio la ukweli. Kuna mtu ambaye amekuja akasema sio urongo Mwijaku, ni uongo. Kazi yangu ni kuendelea kukujuza. New Johnson ananiambia Mwijaku, naona unaanza kuvuka mipaka. Nitaendelea kuwaweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Of course nitafanya hivyo masaa 24, 24/7 wanasema wenyewe. Endelea kuwasemea has_billion. By the way, pia ninayo hii exclusive, naomba nikuache nayo.
Ni umeleta hoja nzuri, tunafahamu na tulisema kwamba tukishasimama kwa sababu bado unajua huku bado tunapafanyia kazi, tukishasimama huku tutaangalia na huko tu tutaona tutafanyaje.
Okay. Unaufahamu muziki mzuri vizuri kabisa. Anapokuja mtu Anataka kufanya kama alivyofanya fulani. Kwa mfano, kuna yule kaka alikuja anaimba na sauti sijajua kama anaiunda au ndivyo alivyo, kama Alikiba. Ulivyoisikia ulisema, maana Madam Rita naona yeye alisema kweli duniani wawili wawili. Lakini kwa upande wako wewe ambaye unafahamu muziki na unajua kabisa vision ya mtu akipita kama fulani kwa vipi, unazungumziaje watu wa design hii?
Okay, ni nzuri alivyokuja mara ya kwanza sawa. Umeelewa eh? Lakini mimi niliishia kumwambia kwamba kama utaendelea kuimba kama Kiba, hiyo haitufai. Kiba yupo tayari. Na unajua ndo wewe utakuwa copy tu. Unaelewa? And huwezi kuwa better kuliko Kiba. Lakini kama umeweza kuja kama Kiba hivi ukajitambulisha, tumefurahi, ukija tena uje na kitu tofauti. Umeelewa? Haina maana kusema kwamba bwana huyu hapa tunakupitisha kwa sababu una sound kama Alikiba, tunakupitisha tena kwa sababu unafanya vizuri, yani unaimba kama Alikiba. Sasa ukija kushinda, huwezi kwenda kushindana kwenye soko na Alikiba. Alikiba will always be better. Kwa hiyo inabidi abadilike. Unajua, hicho mimi nimemwambia inabidi abadilike. Otherwise mimi nitampa no, haina maana.
Vituko ni vingi, vichekesho ni vingi, hasira pia huwa zinatokea sometimes, lakini huwezi kuzionyesha. Kwa upande wa kituko, like mtu alikuja akafanya nini? Kuna watu wamekuja wamefanya vituko vingi. Kuna watu wamekuja wanatafuna nyembe, sasa sijui alimeza, sijui ilikuwaje. Wewe ni kituko gani ambacho ulikiona ukasema hapana, huyu jamaa swache? Ukijaribu kukumbuka kumbuka.
Huyo mimi nilishindwa kuangalia. Ukiangalia mimi sikuangalia kabisa. Hiyo ya kutafuna sijui nani.
Na anashushia na maji.
Eti hapa mimi sikuweza. Kwa sababu nilikuwa muda wote niliomba, nilikuwa nakwambia, nilikuwa nafikiria, je, unajua whatever goes in has to go out. Sasa huo muda wa ku go out hata maji yasaidie. Zamani kama nitawakwaza hapo. Kwa hiyo mimi nilishindwa kuangalia vinyonga yule, well, marehemu sasa hivi kwa sababu alifariki, Mwenyezi Mungu alaze roho yake. Vinyonga mimi nilikuwa sina tatizo. Kukimbia, lakini si unajua kurushiwa sijui mkojo sijui hivyo, tumeshazoea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.